Imepanda maradufu, na ndiposa sisi hapa tunahakikisha tunakujuza yote ambayo yanazidi kutokea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kwa faida yako mtazamaji, ni kujuze kwamba maafisa wa usalama wametumwa katika maeneo mbalimbali kushika doria na kuhakikisha usalama unadumishwa, na ni kutokana na wahuni ambao wamejitokeza kama waandamanaji wa amani na kutatiza usalama katika maeneo mbalimbali humu nchini. Jijini Nairobi tumejionea hali ilivyo, na hivi sasa tutakuwa tunaangalia ni yepi yanajiri ili upate taarifa hizi muhimu. Kaunti ya Nakuru pia kumekuwa na hali tete. Mwandishi wetu wa habari Mike Chalo yuko katika eneo hilo la Nakuru. Chalo, hali imekuwa vipi? Kuna picha moja ambayo niliona muda mfupi uliopita ambayo yanazidi kujitokeza mengi zaidi, naarifiwa tubadilishe dira tuangazie mengine ambaye ni Brown Shalwa. Brown Shalwa ni mwenyekiti wa Nairobi Online Riders Association. Shalwa, habari za sasa huko barabarani, umeenda kibarua au kunaendaje?
Niko katika peleka peleka za kupita hapa na pale.
Ndio. Wapi?
Hii niko hapa Westland naelekea Kangemi.
Ndio.
Kwa vile vile situation ni mbaya kwa barabara, hakuna magari na watu wanatembea mguu. Watu wengi sana wanatembea mguu wakienda kazini, wengine wamechelewa, wengine hawajaweza kufika, maana mahali penye wanakaa na mahali penye wanaenda ni mbali. Wengine hawajafanikiwa kufika kazini. Nikipita hapa kwa mastage mingi naona matatu zimepark tu, hakuna mtu ndani, hazifanyi kazi kwa leo.
Labda Shalwa, tunapozungumzia hali ya usalama hapo katika eneo la Westlands hapa jijini Nairobi, hali iko vipi?
Yeah.
Usalama upo?
Hali ya usalama sio vile mzuri kwa hapa Westland, hali ya usalama iko sawa, lakini ukipita ukienda pande ya Kangemi hivyo hali ya usalama ni mbaya, kwa sababu kuna wale vijana idle wenye wamechukulia advantage ya hii mgomo, hawana gari, hawana pikipiki, lakini kwa kuwa wako idle, hawana kazi, wamejitolea kwa barabara kukuja kupora watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
So sometime kama asubuhi ulikuwa unapita, wanaingia kwa gari wanakupora na wanakuachilia unaenda, wanatishia hata kuchoma gari yako.
Naam.
So vijana pia, kuna wale vijana idle wenye hawana kazi, wamechukulia hii maandamano ama wamechukulia hii strike ya fuel kama kuwa kiteka uchumi, na wanatumia nguvu sana, wanatumia njia ya uporaji ili waweze kupora watu, lakini polisi walikuja pale na wakawatoa, na sasa usalama iko sawa.
Ndio.
Lakini vile vile kuna area zingine za ndani ndani hauwezi amini usalama, kwa sababu ukiingia huko hakuna mtetezi.
Ndio. Ni mguu niponye. Labda Brown Shalwa, tunapozungumza, wewe ni mwenyekiti wa Nairobi Online Riders Association. Wale members wako, members wenu ambao wako katika huduma, mumeruhusu waendelee na huduma au nyinyi pia mko kwenye mgomo pia?
Kwa vile ujue hii ni situation ambayo imeaffect kila mtu, wenye imeaffect kila mtu, wao ndi mmoja wa madrivers ama wa riders wenye wanalia sana.
Ndio.
So wao tuliambiana kwamba hakuna mtu ataenda kazi mpaka hapo serikali itakaposikia kilio chetu, kwa sababu wakienda kazi na wengine pia wanapigania haki yao, itakuwa ni kama inaonekana kama usaliti, itakuwa inaonekana kama usaliti.
Ndio.
So kwa vile hawajaweza kufika kazini, kuna wachache walikuwa wamekuja asubuhi, lakini tukawaambia urudi kazini, isionekana kama tunasalitiana, na wamesikia wakarudi nyumbani. Saa hii sasa wako nyumbani na wanangojea waone serikali itasema nini kuhusu hii bei ya mafuta kupanda juu sana, kwa sababu hata ukitoka kwa barabara uende ni hasara unaunda.
Ndio. Na labda Shalwa, tunapozungumza, kuna jaribio lolote ambalo limefanyika angalau kuwafikia nyinyi kama viongozi wa wahudumu wa usafiri?
Ni ile tu kutatisi. Ujue kila mtu analalamika akipelekea serikali malalamishi yake. So sisi tunangojea tu serikali iweze kuongea, lakini kuna wale wamedhulumiwa asubuhi pale na mapolisi kama hapo Kashie.
Ndio. Ndio.
Kuna mmoja kijana wa pikipiki hata ilionekana kwamba amepigwa risasi. Ilionekana kwamba amepigwa risasi mkuu kwa sababu alikuwa kazi.
Na ilionekana alikuwa anabeba waandamanaji akiwapeleka maybe mahali inafaa wakusanyike. So alipigwa risasi pale, lakini hatujui ni nani alimpiga risasi. Inasemekana ni polisi, lakini bado hatujachunguza kama ni polisi alipigwa ama kulikuwaje.
Ndio. Naam.
Maybe tutaweza kufika huko baadaye na tuwaambie nini ilifanyika, kwa sababu hatukuwa pale, ni ripoti tumepata tu.
Naam.
Na kwingine pia tumepata mataya ilikuwa zimeashwa barabarani kama huko Thika Road, members wetu wametuambia mataya zilikuwa zimeashwa huko, ilikuwa ngumu hata gari kupita, lakini polisi walifika na wakatuliza ile hali. Na sisi pia tumeambia madriver wetu na mariders waende kwa nyumba, wangojee kwa nyumba, ile serikali itasema mara kwa sababu already watu washatatizika already, wenye wanatembea mguu wanatembea, hata niko hapa APC, wengine wako na mamwavuli wanatembea mguu, wengine wanarudi kwa nyumba, wengine wanaenda kazini. So hii hali imefanya watu wametatizika zaidi, hakuna magari kwa barabara. Nairobi haijakuwa Nairobi tena. Ujue Nairobi bila magari haiwezi itwa city. Magari yenye iko kwa barabara ni chache. Sasa tunaangazia tu serikali maybe iweze kuongea, maana hii kitu ikitokea watu wengi wanakuwa affected, mara vita mara nini.
Ndio.
Sasa tunangojea tu serikali iweze kusema. Hiyo ndio malalamishi tumepokea kwa sasa.
Na labda Shalwa, kulingana na hali ilivyo, labda wito wako ni upi kwa Wakenya ambao hivi sasa wanapania labda kutoka nyumbani watembee hadi kazini? Wito wako ni upi kwao hivi sasa?
Ujue mimi kitu naambia Wakenya, kama unaweza fika kazini, maybe uchunguze upate mahali unafanya kazi kuna usalama. Naomba Wakenya wenye wanaweza fika kazini watoke wafike kazini, lakini watembee mguu, wasipande gari kwa sababu magari hayupo. Watembee mguu kuonyesha uzalendo kwamba tuko na kilio katika nchi yetu, kilio ambacho tunataka serikali iweze kuingilia kati, ndiposa at least hata bei ya vitu irudi chini, kwa sababu wewe unaelewa kwamba mafuta ikipanda kila kitu pia inaenda juu. So tunaomba tu serikali iweze kuingilia, waone vile watu wanahangaika kwa barabara. So naomba Wakenya wenzangu wenye wako nyumbani wajitokeze na maybe watoe pia hisia zao, ndio pia serikali ijue kwamba kuna watu huku nje wanaumia, ndio iweze kukaa chini wajue wanaweza saidiana aje.
Ndio. Naam. Naam, asante sana Brown Shalwa. Mtazamaji, Brown Shalwa ni mwenyekiti wa Nairobi Online Riders Association akizungumza nasi na kutueleza mustakabali wa wanachama wa muungano huo ni upi tunapozungumzia mgomo wa wahudumu wa magari ambao hivi sasa wamegoma. Hali za uchukuzi zimetatizika, hakuna lile ambalo linafanyika katika barabara nyingi. Ukiangalia katika barabara za Thika, barabara za maeneo ya Nakuru, maeneo ya Nyahururu, maeneo ya Voi kule Taita Taveta, Mombasa, Kisumu, Kisii, Nyamira, hali si hali. Tuelekee.